Madereva tuweni na makini. Tunapofundishwa udereva sehemu yoyote, tunafundishwa kuendesha vyombo vya moto kwa kutumia tahadhari. Dereva mzuri ni dereva anayetumia tahadhari ya hali ya juu ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima. Tunasema ajali haina kinga, lakini kuna ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Zile ajali ambazo sio za lazima tujitahidi kuzipunguza katika barabara zetu. Tuendeshe mwendo wa kuonyesha kwamba bado barabara inatumika. Kuna wanaotengeneza barabara, kuna watoto wanatoka mashuleni mida ya jioni, wanaenda mashuleni mida ya asubuhi, kuna watembea kwa miguu, wengine wanajisahau. Mwingine anaweza akatembea ametoka nyumbani, ametingwa na mambo kichwani. Wewe unatembea barabarani ukifikiria kwamba huyu si anasikia mgurumo, hata ule mgurumo wenyewe hausikii. Kuna mambo yamemtinga kichwani. Kwa hiyo madereva wenzangu waliokuwa maeneo haya, tuwepo na tahadhari ya hali ya juu sana tunapokuwa kwenye barabara hizi. Jitahidi kuwasemesha madereva wetu. Wewe unapokuwa kwenye chombo cha usafiri, wewe unaweza ukawa msaada mkubwa sana kwa dereva. Anatembea mwendo ambao haukubaliki. Mwambie, msemeshe kwamba huu mwendo sio vibaya ukawa mkali wakati mwingine. Dereva unamuelekeza, huo ni uhai wako na usalama wako na usalama wa watoto wetu barabarani, usalama wa wananchi pamoja na mali nyingine zinazotumia barabara, mbuzi wanakatiza na vitu kama hivyo. Kuwa mkali kumueleza kwamba ninachokizungumza hapa ni kwamba mimi sitaki kuendeshwa kwa jinsi unavyoniendesha. Sijui kama naeleweka ninachokizungumza mahali hapa. Tukifanya hivyo, yani kwamba tumeshirikiana sasa wananchi, abiria, tumewasemesha watoto wetu, tutaenda na kutoa elimu kwa mashuleni. Tu poleni na hili limetokea. Mipango ya Mungu ni tofauti na mipango ya mwanadamu, tumeambiwa. Inapotokea vitu kama hivi, taratibu za kisheria zipo, zinaendelea. Na mpaka tunavyozungumza hivi ni kwamba tunashirikiana nyie katika msiba huu, lakini taratibu za kisheria nyingine bado zinaendelea katika ofisi zetu. Poleni sana na Mungu awabariki sana.
Kama ambavyo watangulizi wamesema, baada ya kuwa habari hizi za kusikitisha zimesikika na serikali pia ikawa imesikia, ndio maana kwenye hafla hii, kwenye mkusanyiko huu wa majonzi, mkuu wetu wa wilaya na ambaye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya ameongozana na wajumbe.
Na kamati yangu ya usalama nimewiwa kufika hapa kwa ajili ya kuwapeni pole, lakini pia niwashukuru wote waliotangulia kusema na hasa wachungaji kwenye masomo yao mazuri ambayo yametuasa na ambayo yanahitaji tafakari kubwa, hususan kwa tukio hili. Tukio hili ni msiba uliotokana na ajali ambapo OCD amezungumza kwa kirefu sana, lakini mimi niendelee kusisitiza tu, serikali yenu ipo imara kuangalia wananchi wote ili muweze kuishi vizuri na kwa usalama. Sasa zaidi ipo kwa hawa watumia barabara. Watumia barabara ambao watembea kwa miguu, wapandaji baiskeli, pikipiki, magari na kadhalika. Kila panapo maendeleo ujue kuna changamoto zake. Katika umma huu sina budi kusema kwamba tumepata maendeleo ya hali ya juu sana, hususan barabara hii inayojengwa kutoka Mpemba Isongole kuunganisha na nchi jirani ya Malawi katika wilaya ya Chitipa. Mimi nimeshaelekeza vyombo vyangu vya usalama kama hivi OCD alivyoanza kuzungumza leo, na vingine viendelee kutoa elimu kwa kadri ya weledi wao unavyowatuma, kuanzia shule za msingi, sekondari, wawe wanapata kipindi maalum huko madarasani cha matumizi ya barabara. Lakini pia vikundi vya bodaboda na bodaboda wote wawe wanapata elimu kupitia vyombo vyangu hivi vya usalama. Nimebaini kwamba hata helmet hizi za kukinga kichwa zinavaliwa tu na dereva, ili hali tu kwamba sheria inasema kwamba wavae pia na abiria. Kwa hiyo nitavielekeza vyombo hivi bila kutumia nguvu, watumie tu elimu ya kawaida mpaka waelimike, kwa sababu hii inatupunguza.
Tusipotii maagizo, tusipotii maelekezo, tusipotii maneno ya Mwenyezi Mungu kama ambavyo tumeaswa na wachungaji wetu, tutapoteza maisha bila sababu. Lakini yote haya tunaamini kila mmoja katika dini yake kwamba yameandikwa, kila mmoja ana njia yake ya kuondokea, lakini sisi kama serikali wajibu wetu ni kuendelea kutoa elimu, ni kuendelea kuwaelekeza wananchi na kuwalinda. Kwa hiyo pamoja na wenzangu kama nilivyotangulia kusema, basi tumekuja na chochote kwa ajili ya kuwapeni pole, tuwape wafiwa kiasi cha shilingi 50,000, ni mkabidhi mfiwa. Hiki ni imetoka kwa kamati yangu ya ulinzi wa usalama ikiwa ni pamoja na mimi. Basi mimi leo pamoja nami sina furaha sana, kwa sababu katika mikakati yangu nilisema haya maendeleo yasifanye sisi tukapungua. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, yani inayolinda nyinyi. Ninasikitishwa sana mtu anapopotea kwa ajili ya maendeleo ya barabara. Basi kwa yule asiyefika katika hadhira hii, na hasa wanafunzi, basi tufikishe ujumbe huu kwa watoto zetu, wasiwe wanacheza cheza barabarani. Lakini pia kamati yangu ya usalama watakuwa wanapita mashuleni, watapanga program maalum kutoa mafundisho maalum namna ya matumizi ya barabara hiyo kabla haijakamilika na wakati ikikamilika, namna ya kuvuka na namna ya kuitumia. Lakini pia vyombo vya usafiri kama alivyozungumza OCD na uchungaji wa ng'ombe, nimekwishawaambiwa na vyombo vyangu vya usalama, ng'ombe wanakaa sasa hivi wameamua kwamba kule barabarani, hasa Izuba kule, wanalala barabarani ng'ombe wakati wa usiku, kwamba ndio sehemu ya kulaza ng'ombe. Hiyo sio sawa, hiyo sio matumizi mazuri ya barabara. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niseme tu, nichukue nafasi hii tuanze kujiandaa na matumizi mazuri ya barabara yetu kutoka Mpemba hadi Isongole kuelekea huko darajani kwenda nchi jirani. Lakini hata maeneo mengine tuna barabara bado tunaendelea kuzikarabati kwa kiwango cha changalawe. Nazo hizo madereva wetu watakuwa wakipewa elimu kwa vikundi ili wazingatie matumizi mazuri ya barabara. Baada ya kusema hayo, baba mchungaji, niwashukuru sana, na wenyeji wote mliopo hapa niwashukuru sana kwa kunipa nafasi hii adimu kuzungumza na nyinyi na kushiriki na nyinyi katika msiba wa mama yetu huyu leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza.